Naam, wapenzi watazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Ulimwengu wa Kiislamu. Maalim Musa, leo ndani ya Nukta katika Historia umetuandalia kitu gani sisi pamoja na watazamaji?
Naam. Leo ndani ya Nukta katika Historia tumeandalia historia fupi ya funga mwanzoni mwa Uislamu.
Naam.
Ilikuwa funga mwanzoni mwa Uislamu ni siku tatu katika kila mwezi, na yaumu Ashura, zile siku 10 ambazo zinapatikana katika mwezi Muharram. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifaradhisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka wa pili tangia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina ndani ya mwezi wa Shaaban. Na namna ambavyo funga ilivyokuwa mwanzoni mwa Uislamu haikuwa kama namna ambayo tunaifahamu hivi leo. Wao walikuwa wakifunga, lakini unapofika wakati wa kufuturu walikuwa wakila, wakinywa na wanaume wakiwaendea wake zao, ila utakapolala basi imtanau, wanajizuia. Hakuna tena kula wala hakuna kufanya chochote, ndio wanakuwa wamefunga. Kwa hiyo zilitokea baadhi ya changamoto, ndio paka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia aya akimwambia, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, kwamba mmehalalishiwa kwenu nyinyi kuwaendea wake zenu katika usiku wa Ramadhani. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, thumma atimmu siyama ila llail, kisha kamilisheni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka usiku. Kwa hiyo utaratibu huu baada ya aya hizi kuteremshwa ndio tukaukuta utaratibu ambao mpaka sasa tunaendelea nao. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha uhai wake aliweza kudiriki funga za miezi 9 tu mpaka umauti ulipomfika. Watazamaji, twende mapumziko mafupi kisha tutarejea. Naam, karibu tena mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini kama ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Ulimwengu wa Kiislamu. Tupo katika Tabasamu Tafakari. Katika maisha yetu haya ya duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi wanadamu tukiwa katika hali tofauti tofauti. Wapo maskini, wapo matajiri na wapo mafukara. Na wote hawa mazingira yao hayafanani. Leo tumekuandalia klipu ambayo ama video ambayo inaonyesha uzuri wa jengo la mhandisi, uzuri wa jengo la tabibu, uzuri wa jengo la tajiri, uzuri wa jengo la mfanyabiashara, lakini mwisho kabisa ikaonyesha nyumba ya fukara. Na nyumba hii ndiyo ambayo imeonekana ni dhalili kabisa, tofauti na nyumba nyingine. Jambo la kututabasamisha ni kwamba wewe ambaye unaishi katika nyumba ambayo ni ya udhalili, wewe unaona kuwa ni udhalili ama nyumba mbovu tunaweza kusema kwa upande huo, tabasam ndugu mtazamaji, kwamba licha ya kuwa wengine wanaishi katika majengo mazuri, katika nyumba nzuri, jambo ni moja, wote tutarudi katika nyumba moja, kwa sababu asili yetu tumetoka kwenye mchanga na tutarudi kwenye mchanga. Kwa hiyo wewe ambaye ni fukara, usijihisi vibaya, usijihisi Mungu kuwa amekutenga, amekutupa. Hapana. Jambo ni moja tu, inapaswa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile wewe ambaye unajiona una mali nyingi, unajiona ufahari, inapaswa ujue kuwa hivyo ambavyo ulivyokuwa navyo utaachana navyo. Hivyo basi tutabasamu kutokana na hayo. Lakini katika kutafakari, bila shaka Ustadh Maalim anaweza kutuelezea kutokana na hilo, atutafakarishe. Inshallah, karibu.
Naam. Asante sana Ustadhi Musa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ametuambia katika hadithi yake kwamba aish ma shi'ta fa innaka mayit, kwamba ishi vyovyote vile utakavyoishi, lakini utambue kwamba wewe ni maiti. Yupo tajiri, yupo fakiri, yupo mhandisi pamoja na wengine hawa. Wote hawa inawezekana hapa duniani walikuwa wakiishi vizuri, walikuwa wakila, wakivaa, lakini inatakiwa watambue kwamba hapa duniani ni sehemu ya kupita tu, lakini kule akhera ndio nyumba zetu za milele. Kwa hivyo tutafakari kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Labda kama katika upande huu una jambo la kuongezea pia Ustadhi Musa.
Naam, jambo la kuongezea ni kwamba lazima kama anavyosema Watu watafakari kipi ambacho amekiandaa kwa ajili ya akhera yake, na kitu ambacho ni kikubwa ambacho mtu anabidi afanye jitihada ama bidii ni kufanya kheri tu hapa duniani.
Tayib. Naam. Sawa.
Kule nyumba ya akhera hahitaji pesa, hahitaji mali, isipokuwa ni kheri zako tu, kujibidiisha kufanya ibada, kufanya mambo khairati mbalimbali, unainunua pepo na unajenga mambo yaliyokuwa bora.
Naam. Kweli, sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima tutafakari, tujue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia malipo makubwa kwa wale ambao watakaofanya kheri, lakini pia kwa wale watakaofanya mabaya wana malipo yao, mafikio yao ni madhara makubwa, nao ni motoni.
Naam. Hivyo mpenzi mtazamaji, tabasamu kisha tafakari.
Hivyo mpenzi mtazamaji, tabasamu kisha tafakari.